Tumerejea tena, karibu kwenye mjadala huu Hoja Mezani, na nikukumbushe tu kwamba hivi karibuni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Charles Kichere aliambia Azam News kuwa kufikia Machi mwakani ofisi yake itamkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan ripoti ya uchunguzi wa bakaa ya fedha zaidi ya shilingi bilioni 51 zilizolipwa na kutaifishwa kupitia utaratibu wa kukiri makosa na kulipa fine, yani plea bargaining. Kulingana na taarifa hiyo, CAG alisema kwa sasa kinachoendelea ni maafisa wake kuwahoji watu wa kada mbalimbali waliotajwa na kuhusishwa na sakata hilo kuanzia ngazi ya kata, huku kukiwa na madai baadhi ya fedha hizo hazikuingia serikalini. Na utaratibu huo hufanywa chini ya ofisi ya mwendesha mashtaka kama mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa wale ambao wanatuhumiwa kwa kesi mbalimbali kama vile za hujumu uchumi kuweza kukiri na kulipa fine ama kulipa kiasi cha fedha, kiasi fulani cha fedha kulingana na makubaliano ambayo yanawekwa kati ya serikali na yeye mwenyewe. Na hii imekuwa pia ni sehemu ya serikali kujipatia fedha ama chanzo cha mapato. Sasa hizi fedha zinakwenda wapi na zinapatikana kwa utaratibu gani? Tutaangalia hilo kisheria, lakini pia kiuchumi. Tunaye hapa Emmanuel Ukashu ambaye ni mwanasheria, halikadhalika Ali Mkimo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Ali Mkimo yupo hapa studioni, karibu sana Mkimo.
Shukran sana Godlove.
Naam, na Emmanuel Ukashu atakapokuwa tayari basi pia tutazungumza naye.
Na tunaambiwa tayari tunaye Ukashu, karibu sana pia.
Asante sana.
Naam, pengine tuanze kwa maana hii ya plea bargaining tuweze kupata ufafanuzi wa kisheria.
Kwanza, maana ya plea bargaining. Plea bargaining ni aina ya uendeshaji au ni aina ya kwenye haki jinai ambapo unakiri makosa yako au upande wa mwendesha mashtaka anakuwa amekutamkia au amekuthibitisha pasipo shaka kwamba umefanya makosa haya na pia hutaweza kujitetea, au ukijitetea una chances ndogo sana au fursa ya kufanikiwa au kushinda. Kwa minajili hiyo, pale kinachotokea ni kwamba unachokifanya ni kukiri kwamba kweli nimefanya makosa hayo. Na kwa Tanzania ni kwa bahati mbaya sana kwamba hii aina ya haki jinai imekuja kwenye miaka ya 2017, hasa hasa ilipata kasi mwaka 2020 na tulipelekea kubadilisha kifungu namba 194 cha sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai ili kuruhusu aina hii ya ukiri, na imempa mamlaka makubwa sana mwendesha mashtaka wa serikali kama DPP kuratibu swala hilo. Sasa katika kufanikisha haya, tukae tukijua kwamba tulikuwa tumebadilisha tu kifungu, kanuni zake zimetengenezwa mwaka jana tarehe 5 Februari mwaka 2021 ndio zimetengenezwa rasmi na kutuonyesha mwenendo wa kufanya haya mambo ya kukiri. Sasa katika kukiri kuna mambo mengi. Unatakiwa ukiri pale ambapo hujashinikizwa, ukiri pale ambapo wewe uko tayari, ukiri pale ambapo wewe kwa nafasi yako au kwa ridhaa yako unaona kabisa kuna jambo la kufanya. Kwa hiyo ina misingi yake katika kukiri plea bargaining.
Ukashu, na tunaomba radhi pia, naona sauti bado haisikiki ama haipatikani kwa ufasaha. Tutarejea kwako pia wakati hilo linashughulikiwa, lakini tusikie kwake Ali Mkimo kwa muktadha wa kiuchumi, nafasi hii ya plea bargaining.
Shukran sana Hilda. Kama ambavyo amezungumza, kwa kweli ukijaribu kuangalia ni ile dhana ya kusema kwamba sasa unakiri ili usiweze kuelekea katika zile taratibu zile za mbele zaidi, na mara nyingi imekuwa ikitumika hata katika kesi ambazo zimekuwa zikihusisha masuala ya hujumu uchumi, na unaweza kuona wengine wakati mwingine inaweza ikatokea umefanya vitendo ambavyo vinaufanya uchumi usikae katika hali ambayo inapaswa kuwa sahihi. Mfano una evade tax, labda unakwepa kulipa kodi au unapika vitabu vya mahesabu katika mfumo ambao unaonesha kwamba makadirio ya mapato yako si yale halisi. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo inapelekea kuonekana kama ni moja kati ya kitu ambacho unahujumu uchumi, na mara nyingi ndio hivyo sasa, kabla ya kuelekea kule kwenye yale zile trap na trat, mapema tu hapo unaweza wewe ukakiri ili usije kuelekea huko mbele zaidi. Na
Sasa inaweza ikatazamwa kama ni chanzo cha mapato. Sasa serikali inaweza ikategemea sasa tuitazame ile eneo kama sehemu ya kupata mapato.
Ni kweli kabisa, ni moja kati ya chanzo kizuri cha mapato japo wakati mwingine inaweza ikawa mtu akiwa amekwenda hadi kuelekea kwenye mashauri yale ya kikodi kunaweza kukawa kuna tija zaidi, kwa sababu inawezekana akalipa faini kubwa zaidi. Unajua hii mwanzoni inaweza ikamnufaisha yule ambaye mshtakiwa. Ukiangalia kwa muktadha wa kiuchumi inaweza ikampunguzia zile gharama ambazo anaweza akaingia, anaweza akajikuta mwishoni akielekea hadi mwisho anaingia gharama kubwa zaidi, kwa sababu unaweza kuona mfano makadirio ya kodi yamefanyika na wewe umepika vitabu umevitengeneza katika mfumo ambao unaonyesha mapato yako ni tofauti na ile ambavyo inapaswa kuwa, umefanya economic sabotage. Sasa kama wewe umehujumu uchumi kwa namna moja ama nyingine, unaweza kama utakiri inakuwa rahisi kuweza kupunguziwa baadhi ya gharama ukiangalia na kwa muktadha wa kiuchumi ni nzuri kwa kupata vyanzo vya mapato, lakini wakati mwingine ukifika mbele zaidi inawezekana faini ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo inaweza ikamnufaisha yule mtu huku mwanzoni ambaye ambaye tunasema ameshutumiwa au anakosa hili la kuhujumu uchumi. Kwa hiyo inaweza ikakaa kwa dhana hiyo. Ni chanzo kizuri cha mapato kama ambavyo umezungumza, ni chanzo kizuri sana, japo ikifika mwisho tija inaweza ikawa kubwa zaidi.
Kuna vitu viwili vinavyozungumza. Unavyozungumzia plea bargaining, lugha ya kisheria wanatumia hiyo.
No.
Yale makubaliano kati ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP na mtuhumiwa ama mtu ambaye alikuwa ametuhumiwa kwa kufanya makosa mbalimbali ikiwemo uhujumu uchumi mfano.
No.
Na huyu mtu hataki, kwa sababu haya makosa hayana dhamana. Mtu mwingine labda amekaa kwa muda mrefu hataki kuendelea kuwepo pale.
No.
Au labda ameamua kukiri kwamba bana, kweli nilifanya hivi, analipa kiasi fulani cha fedha kwa serikali, anaachiwa huru. Lakini kuna hilo ulilozungumza la mashauri ya kikodi ambao ndio ile dhana ilikuja ya mambo ya TRAB na TRAT.
No.
Hivi vyombo ambavyo vinatumika kusikiliza mashauri na rufaa pia za masuala ya kikodi. Tofauti yake ni nini hapa?
Ukijaribu kuangalia good luck, mfano yawezekana zimefanyika assessment, yani imefanyika makadirio yale ya kodi. Na wakati mwingine inaweza ikatokea sasa makadirio yale, wewe unaweza ukaona labda yule ambaye amekadiriwa anaweza akaona sio sahihi wakati mwingine, na wakati mwingine yawezekana ndo mtu ame-evade sasa, amekwepa kulipa kodi, amefanya mifumo ambayo sio sahihi, au wakati mwingine inaweza ikawa ni issue za money laundering, unatakatisha fedha wakati mwingine, masuala kama hayo ikitokea inaonekana kama vitu hivi sasa sio sahihi. Wakati mwingine yule ambaye hajakiri sasa anaweza akapeleka mashauri haya mbele zaidi kwa kuona kwamba makadirio yamefanyika na yeye akaona kama hajaipata ile haki anayotaka, ndo unaweza ukaja huko sasa kwenye Vile ambavyo umevitaja Tax Revenue Appeals Board na Tax Revenue Tribunal.
Kwenye TRAB. Kwa kwanza unaanza kwenda wapi? Kwenye TRAB au kwenye TRAT?
Inaanza bodi kwanza, ambayo ni TRAB sasa, alafu
TRAB. Ukiona umeonewa pale ndo unaenda kwenye TRAT.
Tax Revenue Appeals Tribunal.
Unaenda kukata rufaa huko.
Sahihi kabisa.
Haya bwana. Na hiyo hizi zitakuwa ziko wapi? Kwa hiyo tumesikia hizi zinakuwa ziko wapi?
Hizi ni mamlaka za kikodi na good luck ni tunasema ni zile taasisi ambazo zinasimamia mashauri ya kikodi.
Sasa tunajua ni ziko wapi? Mimi nikitaka sasa kwenda kwenye hao watu wa TRAB nawapata wapi hao watu?
Wako mjini Posta, utawakuta Ofisi zao.
Ofisi zao zipo.
Ofisi zao.
Zipo huko, utazikuta mjini Posta.
Taulizia bwana. Bwana wa TRAB wako wapi hawa?
Sahihi kabisa. Ulizia mjini huko watakuelekeza wapi walipo hao bwana.
Tuachane na hiyo, turudi sasa kwenye mjadala wetu wa plea bargaining.
No.
Alikuwa anafafanua pale wakili msomi. Wakili msomi ambaye faulu shule ya sheria pale. Wakili msomi, bila shaka unatupata, sio?
Nawapata vizuri kabisa.
Haya bwana, sasa utaratibu wa kisheria wa upatikanaji wa hizi fedha unatakiwa uweje? Karibu sana.
Asante sana. Cha kwanza, upatikanaji wake ni kwamba lazima mtu kwanza aweze kuainisha kutokana na faini iliyoandikwa kwenye sheria. Kama ni milioni 10, kama ni milioni kadhaa, zinatakiwa ziainishwe kwa mujibu wa kifungu kile ambacho yeye ameshtakiwa nacho. Na baada ya hapo anatakiwa ifunguliwe akaunti maalum BOT au Benki Kuu kwa ajili ya makusanyo ya fedha husika. Nje ya hapo, lengo ni kwamba kuepuka kutapakanya fedha, na ndio maana unaweza kuona kwa sasa hivi tulikuwa kwamba hatuna akaunti maalum pengine, ndio maana unaweza kuona mpaka CAG anashindwa kupata uwakilifu wa hizo fedha ziko wapi. Kwa hiyo kikubwa anatakiwa kwanza yeye, hiyo ndio taratibu wa kwanza. Cha pili, zinatakiwa baada ya kupatikana zile fedha, zinatakiwa zionekane kwamba ni miongoni mwa chanzo cha mapato cha serikali, na lazima kuna hati ya kuthibitisha kwamba mkurugenzi wa mashtaka kuna hati anatakiwa aisarende kwa gavana. Baada ya hapo zile fedha zinafika kwa rais.
Kwamba sasa jamani, katika mapato yetu ya mwaka kuna fedha hizi zimepatikana kutokana na makosa kadha wa kadha. Na niwaambie tu kwamba lengo la hili ni kupunguza ghadhabu ya kupelekana mbele kama mwenzangu hapo alipoongea mchumi, lakini sio kwamba ni chanzo cha mapato. Lazima watu waelewe hilo kwamba sio sehemu ya chanzo cha mapato, kwamba unapofanya makosa haya ili ufanye plea bargain ni chanzo cha mapato. Hapana, sio misingi yake. Sema sasa hivi tulivyoiweka inaonekana kama ni sehemu ya mapato. Naam.
Sasa hizi fedha zinatakiwa zitumike sasa wapi? Maana yake ni kwamba zinapatikana katika muktadha huo wa kisheria.
Zinaweza zikatumika kama kwenye revenue nyingine ya serikali, inaweza zikaamua labda zikaenda kujenga hospitali, zinaweza zikaamua zikapangiwa allocation nyingine kwa mujibu wa bajeti ya serikali. Zinakuwa ni vyanzo tu vya
Na sheria inaelekeza nini? Kwa mfano mtu ambaye ameshtakiwa Kwa mfano
mapato kama vyanzo vingine. Lakini usisahau pia plea bargain inaenda mbali mpaka kukamata mali. Aliyeshtakiwa, nakubaliana na wewe kwamba mtu aliyeshtakiwa, cha kwanza ni kwamba zile fedha zinazopatikana zinatakiwa kwenye misingi labda mingine ya bajeti za kijamii na kadhalika. Lakini plea bargain inaenda mbali mpaka unaweza kukamatwa mali. Kuna kitu kinachoitwa confiscation of the property, magari, nyumba, kwa sababu kuna kile kitu ambacho kinaitwa kwamba chumo la jinai, proceeds of crime, kwamba yote uliopata kwenye uzao wa uhalifu yote inaweza ikakamatwa, kuna sheria.
Na
Kwa hiyo pia haishii tu kwenye fedha.
inakamatwa. Sasa hiyo ikikamatwa inakuwa ni plea bargaining, kwa sababu ninachoelewa mimi plea bargaining kwamba mnakaa mnazungumza, yani mnafanya mazungumzo. Huyo anakuambia bana unalipa kiasi hiki, unamwambia nitalipa kiasi fulani, na hivi mnakubaliana pale, mnasaini, unatoa hizo fedha unaachiwa. Sasa hii ya kukamata mali inakuwaje tena?
Kwenye plea bargain inaenda mbali. Kwanza tu lazima waelewe kwamba kwenye plea bargain unaweza kwa plea bargain kwa makosa, unaweza kwa plea bargain kwa facts, unaweza kwa plea bargain kwa kifungu kwamba nipunguzieni kifungu hichi kina adhabu kubwa, nirudi ni kifungu cha chini. Inaweza ikaenda mbali mpaka kwenye hukumu pia. Unaangalia je, hii hukumu ipi ambayo inaweza ikawa na nafuu. Zote zinaingia kwenye muktadha wa plea bargain kwa mujibu wa kifungu namba 194 A, B, C, E mpaka H. Lakini lazima uelewe kwamba kwenye plea bargain unaweza kusema kwamba okay, mimi hapa mali yangu moja wapo iliyopatikana labda kwenye sehemu fulani ni miongoni mwa zile mali ambazo zinatuhumiwa ulifanya uhalifu au ulizipata kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nyumba inatakiwa ichukuliwe na serikali, magari yanatakiwa ichukuliwe na serikali. Kama unaweza kuona CAG ameenda kwa hoja watu mpaka waliochukua magari yao, waliochukua nyumba zao, zote zilipatikana kwenye msingi wa plea bargain. Kwa hiyo mtu asielewe tu kwamba plea bargain ni mpaka uwe umeshatoa tu fedha. Mtu anaweza akawa hana fedha, kwa kuna mali zinakamatwa, kuna magari yanakamatwa. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinakamatwa ni property.
Sawa sawa. Okay, nitaka kuuliza hapo Ukashu kwamba utaratibu ambao unatumika kukadiria kwamba huyu mtu alipe kiasi fulani. Kwa mfano mtu anatuhumiwa kwa hujumu uchumi na kusababishia hasara serikali labda ya milioni 200. Faini anayolipwa ni kile kile kiasi ambacho amesababishia serikali hasara ama nini kinafanyika? Sheria inatoa mwongozo gani hapo?
Okay, cha kwanza kwamba inaweza kutokana kwamba kwenye makosa ya mwenendo wa makosa ya uchumi yameainisha. Kwa mfano, mtu anaweza kuta kwamba anaambiwa kwamba unatakiwa ulipe milioni 10 mpaka 20 fine na pia ulipe labda interest ya uliosababisha asilimia kama kadhaa. Sasa ukizikalculate hizo interest unaweza kukuta kama mtu analipa labda milioni 300, milioni 400 au anashuka chini zaidi. Kwa hiyo mara nyingi sana hamna, kuna variation. Kwa sababu hii hapa inaenda kuangaliwa na jinsi hasara ulio occasion. Kwa hiyo mara nyingi sana kuna variation. Kwa hiyo haishii tu kwenye penalties. Na ndio maana umeweza kuona kwamba tumegubikwa na hali ngumu sana hapa katikati. Kwa sababu gani? Tulikuwa hatuna sheria au kanuni, na mpaka sasa hivi unaweza kukuta mtu ame occasion loss ya milioni 100 analipa milioni 150. Unaweza kukuta mtu ame occasion loss ya milioni 20 analipa milioni 50 au analipa less. Kwa hiyo kuna variation sana kwenye hii namna ya kuweza kuweka kwamba mtu alipe kiasi gani. Kwa hiyo utakuta mtu anatishwa, anaambiwa bwana, ungeweza kwenda jela miaka 10. Sasa unasemaje? Ah, basi mimi naomba nilipe kiasi fulani. Naomba nifanye kiasi fulani. Kwa hiyo it's very technical, very technical. Kwa hiyo haina mfumo sahihi.
Na huo tofauti unatokana na discretion na utashi wa ofisi ama mkurugenzi wa mashtaka ama sheria inaelekeza kwamba ikiwa hivi inatakiwa iwe hivi.
Hii hapa inatokana na discussion ya ofisi ya DPP. Ndio maana ilikuwa ni ngumu sana. Utakuta mtu anakamatwa na kodi ya milioni 700 analipa bili. Mliziona zile za Kisutu. Kwa hiyo it's very technical. Kwa hiyo uwezo, yani inatokana discretion na utashi wa ofisi ya DPP. Pengine wewe ukienda pale asubuhi akakuangalia akasema wewe ni mnyonge, ukalipa ndogo. Wakikuona wewe una hela zaidi, ukalipa zaidi.
Tathmini yako kama mtaalamu wa sheria kwenye hilo, unaona ni sawa?
Yaani unaonaje hilo?
Hapana. Kwanza nipende kusema kwamba misingi mingi ya plea bargain imekiuka katiba, imekiuka haki ya watu kwenye kupata fair trial au haki ya usawa katika kusikilizwa. Lakini vile vile imeenda mbali, inamtengenezea mtu criminal record, kwa sababu ukae ukijua kwamba utakapokuwa umekiri makosa haya ni kwamba uwezi ukaenda kukata rufaa, wewe unaonekana ni mhalifu mpaka kufa. Cha tatu pia inaenda mbali kwamba inapoteza uhalisia hasa wa mtu kupata haki yake, kwa sababu wengi wamepata kwenye njia ya kutishwa na kadhalika. Wengine wamekuwa influenced, wengine utakuta mtu amebambikiziwa hati ya mashtaka kwa sababu ameshaona kwamba ana kiasi fulani cha fedha, zimejiinua nyingi sana hizo. Mwingine ametishwa, mwingine amewekewa makosa mengi. Utakuta mtu amewekewa kosa, fedha zake kwa mwaka ni milioni 100, amewekewa makosa milioni 600, lazima achanganyikiwe. Ataona tu the only option ni ku plea bargain. Lakini vile vile inaua dhana nzima ya kuhusu minajili ya haki kutendeka. Haki haitakiwi tu itendeke, inatakiwa ionekane imetendeka. Sasa kwenye minajili hii ambayo tunaenda kwenye plea bargain tumeainisha kabisa, na ukae ukijua kwamba hapa nyuma Goodluck ilikuwa inafanyika hata mahakama inawekwa pembeni. Wakati sheria inasema kwamba lazima mahakama iombe ruhusa kwamba tunataka tukafanye plea bargain, alafu inatoa muda wa siku 30 muwe mmeshamalizana. Kama mmeshindwa tunaendelea. Na mahakama ilikuwa ina nguvu kwamba kama inaona kwamba wewe unapokuja kuleta plea bargaining yako si haijapatikana kwenye hali nzuri, sababu inatakiwa ipatikane kwenye kiapo, basi unatakiwa mahakama iseme kwamba hii plea bargaining haihusiki. Sasa utakuta kilichokuwa kinatokea zamani kwamba mnafanya plea bargaining huko nyuma, alafu mwisho wa siku mnakuja mbele au mnaenda mbele kwenye mahakama na kuitaarifu mahakama tu kama ripoti, tumeshakubaliana. Kitu ambacho kilikuwa kinyume kabisa na sheria, kilikuwa kinyume kabisa na takwa la plea bargaining. Na lengo la kuweka mahakama, sababu mahakama ilikuwa ni neutral, haina upande. Kwa hiyo ilikuwa kumwangalia mtu upande wa ofisi ya DPP, ilikuwa inamwangalia pia na huyu mlalamiki ambaye ameshtakiwa. Lakini kwa sasa hivi unakuta kwamba kabla ya hapo ilikuwa kwamba mahakama inaenda kupata taarifa, tumeshakubaliana. Wakati inatakiwa taarifa kwamba utoe notice, mahakama imwangalie mhusika ambaye anatakiwa kuhojiwa, ambaye ni mshtakiwa, aseme ni kweli anaridhia. Ni je, ile plea bargaining agreement au ile makubaliano yamepatikana kwenye kiapo? Je, amepatikana kwa nia njema? Ye mwenyewe ana dhamira ya kufanya hivyo au ametishwa? Kwa hiyo anatakiwa hayo sasa yule mhusika aiambie mahakama sasa kwenye kiapo. Sasa utakuta kwamba mmeshafanya plea bargaining, ofisi ya DPP inaenda kusajiliwa, unatoka usiku au unatoka mchana. Ilikuwa ni mazingira ya tafrani.
Kwa hiyo kwa kifupi nadhani sasa inatakiwa ifanyike vipi?
Kwanza inatakiwa kwamba plea bargain tupate kanuni mahususi. Na sasa hivi tumeshaanza kutengeneza kanuni ambazo zitakuwa zinajitosheleza. Tumeshaanza kufungua mjadala mkubwa kwa mawakili, kwa wadau wote wa haki na minajili ya haki, ili kusudi tuweze kupata kitu bora. Cha kwanza inatakiwa kwamba tupate kwanza ijulikane kamati husika ambayo inaweza ikafanya plea bargaining ni ipi, madaraka ya DPP yapunguzwe kwenye plea bargaining. Tatu, iwe ni engagement kubwa ya mahakama kuliko takwa la discussion ya plea bargaining. Na nikukumbushe tu Goodluck, unaweza ukataka kufanya plea bargaining DPP akakukatalia, sheria inamruhusu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatakiwa vibadilike. Pia kanuni zetu pia ziende mbali, zionekane, je, mtu kama hawezi kulipa plea bargaining ana uweni gani, nafuu nyingine gani? Sio lazima iwe plea bargaining. Anaweza akasema jamani, mimi siwezi kulipa plea bargaining, lakini anaweza akaenda kutumikia Segerea miaka 3 badala ya miaka 10. Naye inakuwaje? Kwa hiyo sheria imeonyesha tu kama plea bargaining lazima upeleke hela tu au upeleke property. Lazima tuibadilishe kidogo kwenye muktadha hiyo. Lakini la mwisho lazima tuangalie huyu mtu haki zake anapofanya plea bargaining zinasimamiwa chini ya uangalizi gani?
Sawa sawa.
Pia kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo itabidi tubadilishe kwenye kanuni yetu. Nadhani sasa tunafungua mjadala mkubwa sana kuanzia kifungu mpaka kwenye hizo kanuni zote za mwaka 21 kuweza kuakidhi haki za haki jinai.
Sawa sawa kabisa.
Naam, Mkimo, tumesikia kwa ufafanuzi huo kwa muktadha wa sheria na tuligusia kwa muktasari tu kwa upande wa uchumi. Na moja kati ya kitu ambacho ulikieleza ni kutazama plea bargaining kama nafasi ya kuweza kuongeza pato la serikali, lakini pia tulipata ufafanuzi huo. Unaona ni kwa kiasi gani pengine hili linaweza kuchukua nafasi katika mwendelezo huo?
Shukran sana Hilda. Unajua kama ambavyo amezungumza mwenzangu hapa, kwanza ni vyema kuangalia haki zote zinafuatwa, kwa sababu wakati mwingine inaweza kutokea mfano mfanyabiashara mkubwa tu amekutana na misukosuko ya hapa na pale, baada ya kuwa amefanya makosa na akaelekea kukiri.
Wakati mwingine anaweza akawa ndo kama hivyo sasa, inabidi akiri kutokana sasa na uoga au ndo hivyo tena. Mwisho wa siku haya anakwenda kupelekea mtu yule hata anapokuwa amemaliza sasa ile adhabu yake anakuwa amedhoofika sana kiuchumi, na lengo la nchi yoyote ni kuwa na wafanyabiashara wakubwa na wawekezaji wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo ni kuangalia misingi yote inafuatwa, haki zote zinafuatwa, ili baada ya kuwa masuala kama haya yamepita, basi tuipate tupate mfanyabiashara yule apate kurudi wakati mwingine kwenye nguvu zake. Na ukijaribu kuangalia hata historia tu zinakuonesha, ukijaribu kufuatilia maeneo mbalimbali nje huko unaweza kuona taarifa mbalimbali zinakuonesha watu ambao wengi wafanyabiashara wakubwa ambao wamekutana na hii, mwisho wa siku kiuchumi wameshindwa kusimama tena. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu muhimu sana pia ukiangalia. Kwa hiyo sheria na masuala mbalimbali endelee kufuatwa, lakini pia ukusanyaji wake sasa hivyo ndo fedha hizi zinapopatikana ziwe kwenye mfumo mzuri na ule ulio sahihi kabisa, ili pia ziweze kuleta tija zaidi. Unaweza kuona ripoti ambavyo imeainisha ni vizuri ikawekwa mifumo ambayo itakwenda kukagua zaidi, ili tuone kwa namna gani kama fedha hizi zinakusanywa, tija hii inapatikana zaidi, usimamizi wa akaunti hii ambako fedha hizi zinakuwa zinakusanywa. Ni vyema sana kuliangalia hili ili faida yake iweze kupatikana.
Kuna hoja ya ukaguzi inatajwa hapa no. Na mdhibiti ofisi ya CAG iko kazini kufanya ukaguzi na ripoti itakabidhiwa Machi mwakani.
No.
Unaona nini tathmini yako hapa, kwa sababu kumekuwa na wasiwasi watu wakiuliza hizo fedha zinakwenda wapi na nini. Hatua hii pengine tutarajie nini wakati tunasubiri ripoti hiyo?
Nafikiri kitu muhimu zaidi cha kukiainisha kwanza ni kuwepo kwa mipango sahihi, ionekane kwamba fedha hizi zinakwenda kutumika kwa mfumo gani. Good luck. Unajua tutasema ukaguzi umekuwa ukifanyika sana na mara kwa mara tumekuwa tukishauri sana ifanyike real time auditing. Mara kwa mara huo ukaguzi unafanyika katika kila hatua. Nafikiri ni vyema na ni muhimu taarifa zikaendelea kuwa zina uwazi zaidi. Tufahamu fedha hizi zimekuwa zikitumika kwa mfumo wa aina gani. Unajua fedha zinapatikana na tunategemea tuone uwekezaji mkubwa ukifanyika zaidi labda katika jamii. Unaona bwana, good luck katika masuala kama hayo tuwekeze zaidi labda katika ile mifumo ambayo jamii itakwenda kunufaika zaidi. Kwa hiyo ni vyema ukafanyika ule ukaguzi wa kupitia na kuweka mipango ile thabiti ambayo itaonyesha kwamba fedha hizi zinakwenda kutumika kwenye maeneo gani, ukijaribu kuangalia. Na mara nyingi unajua swala hizi ripoti ambazo zimekuwa zikitoka, shida huwa ambayo naiona tunakwenda kwenda kuyagundua matatizo mwishoni sana. Ni vyema na ni muhimu tukagundua vitu huku katika hatua za awali kabisa. Ni kitu cha umuhimu sana. Kwa hiyo siku zote fedha ambazo zinakuwepo zipo eneo husika, ni vyema zikawa zinaainishwa matumizi yake na ieleweke mipangilio yake imekaa katika mfumo gani. Pia tuepuke sana kutumia fedha zilizo mbichi, good luck. Pesa mbichi ni ile ambayo haiko benki, inatumika tu mikononi. Taratibu zake hazipo katika mifumo ya kibenki, good luck.
Watu wanagawana tu kama njugu.
Hizo ni fedha mbichi kwa kweli. Naam.
Sasa Ukashu, utaratibu unasemaje endapo fedha ambazo zimechukuliwa hazionekani zilipo? Sheria inasema nini hasa kwenye uwajibishaji?
Okay, cha kwanza ni kwamba lazima tuelewe kwamba katika kuto kupatikana hizo fedha husika, kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwanza ni hatua za kimaadili. Tuelewe kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwajibishwa ni DPP ambaye ndio custodian au ndio anayesimamia misingi yote ya hizi fedha. Sasa cha kwanza ni kwamba katika minajili ya kusema tunamsimamisha DPP au tunamwangalia DPP, sheria yetu ya mwenendo wa mashtaka ya ofisi ya DPP imebadilishwa mwaka 2019 ambapo imesema kwamba ukitaka kumuondoa DPP au ukitaka kumchukulia hatua nidhamu DPP unatakiwa uende sanjari na ibara zile za kumuondoa jaji. Lazima uunde tume ya majaji ambao ni wa Jumuiya ya Madola watatu. Ni lazima uende mbali tena zaidi utengeneze hiyo tume ije imshauri rais kwamba je, DPP amefanya makosa au la, ndio hatua sasa zianze kuchukuliwa za kumsimamisha DPP. Kwa hiyo ni kinga ambayo amemwekea DPP kwa mujibu wa mabadiliko ya 2019 ya sheria hiyo. Kwa hiyo sasa ukitaka kumwajibisha lazima uje na hii route ambapo lazima ndo haki zake zitakwenda kufanya. Lakini sasa mkae mkijua kwamba sasa hivi changamoto tunayopata, aliyekuwa DPP sasa hivi ni jaji. Sasa DPP akishakuwa jaji, sasa jaji naye taratibu zake ni zile zile, ukitaka kumwajibisha ni lazima kwanza jaji rais aunde tume ambayo ni ya majaji watatu wa Jumuiya ya Madola, ambapo watamshauri je zile tuhuma, na watamuita mhusika ambaye ni jaji ambaye anatuhumiwa, watafanya ushauri na kufanya mahojiano na kuona kama ni sahihi.
Na kama ni sahihi, basi watamshauri rais kwamba kweli kuna hatua, kuna kiini cha hatua au kuna tuhuma ambazo zimethibitika, kwa hiyo unaweza kuchukua hatua Mheshimiwa Rais au hamna. Kwa hiyo bado taratibu hizi mbili nazo zinazoana hapa, kuna changamoto. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza kuamka asubuhi ukamsimamisha tu mtu au ukaamka asubuhi ukamuondoa mtu ofisini, hapana. Kwa hiyo lazima Watanzania waelewe kuna mchakato. Kwa hiyo hata hivi sasa hivi kuanza kwa CAG ni hatua za awali, preliminary, kupata zile facts kwamba okay, kuna audit imefanyika, kuna kitu kimefanyika. Sasa baada ya hapo kinamshawishi rais afanye nini, aprobe nini, katiba inasemaje. Sasa akija hapo sasa rais anatakiwa aje sasa kwenye route, lazima ateue majaji yao, na hao majaji wanatakiwa kwenye nchi moja, nchi tatu za Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo nchi ambazo ziko chini ya Jumuiya ya Madola, jaji yote anaweza akawa ni miongoni mwa wateule wa hiyo kamati.
Asante sana kwa shukrani sana kwa kutupa ufafanuzi kuhusiana na hilo. Tumezoea ripoti ya CAG inafanyika, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa na vitu kama hivyo. Inaweza kutupa matumaini kwamba hii inayokuja pengine katika hili la fedha hizi tunaweza tukatarajia chochote.
Tutegemee kuliona hilo na sote tunatamani lionekane hilo, good luck, kwa sababu unapoonesha mfano siku nyingine mwingine ataogopa pia kufanya tena. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba hatua mbalimbali zikiendelea kuchukuliwa ili tuweze kuiona tija ambayo inaweza ikapatikana.
Ni muhimu kuishi kwa matumaini, sio?
Sahihi kabisa.
Asante sana, shukrani sana Mkimo. Shukrani sana pia Ukashu kwa kuungana nasi na watakia majukumu mema. Asante sana pia kwa kuja tena, karibu tena wakati mwingine. Ni Ali Mkimo, mchambuzi wa masuala ya uchumi, akizungumza naye hapa, halikadhalika Emmanuel Ukashu ambaye ni mwanasheria kuhusiana na mchakato huu wa ukaguzi fedha zilizopatikana kwa utaratibu wa plea bargaining, mazungumzo kati ya mtuhumiwa wa makosa yanayohusiana na uhujumu uchumi pamoja na mkurugenzi wa mashtaka yani DPP. Naitwa Goodluck, niko na Hilda, bado tunaendelea, usiondoke, tarejea muda si mrefu.